Hello, karibu Computer Graphics. My name ni CG Richie 6. Leo tunaendelea na tutorial yetu, tunaendelea kujifunza code. Karibu tujifunze VBA code ndani ya Microsoft Access. Leo tutaenda kujifunza, tulishaona scrolling text, tulishajifunza scrolling text, lakini leo tutaenda kujifunza search bar, how to search records. How to search records on your table, how to search records on blend of records. Kwa hiyo on back of records. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza search bar ambayo tutaweza ku search record. Tutatengenezea hapa hapa kwenye hii fomu hapa. Twende pamoja tukaanze. Pia usisahau kusubscribe na comment, pia like. Kama kuna feature ambayo unaitaka au unahitaji kuijua jinsi ya kucode, andika hapo, nitatengeneza tutorial. Twende mzigoni sasa, okay? Twende mzigoni. Yeah. Naenda kwenye na right click, naenda kwenye design view. Kenda kwenye design view hapa inani allow to design this form. So tunakuja kwenye table. Hatuwezi kutengeneza data wakati database yetu haina records. Kwa hiyo tuna add records hapa. Niandike majina. Okay, Jau Liam. Okay. Hiyo. Okay. Siri. U. Hiyo. Hizi records zinatosha kwa demonstration. Kwa hiyo tunaenda kuanza kudesign nani form yetu. Kwa hiyo hapa tuko kwenye user table, tunakuja kwenye form hapa, scrolling text form. Tunaenda ku add source, control source ya hizi data kwamba ya form, yani kwamba data ambazo zinakuja kwenye hii form zinatokea wapi. Kwa hiyo tuna click hapa kwenye hiki kona, then tunaenda click kwenye data record source, tuna click, tunakuta hapa kuna user t, na click user t. Kwa hiyo automatically kwamba hii table imekuwa connected na user table. Then tunakuja kwenye design, form design, tunakuja hapa kwenye add existing field, tunabonyeza add existing field na copy hizi zote, na nikibonyeza shift nikabonyeza mwishoni hapa na copy zote, then na drag hapa katikati. Nikidrag hapa katikati nina resize kwa kufanya ifuatavyo. Ninabonyeza arrange, naenda kwenye hapa table, nabonyeza tabular, then nakuja hapa nabonyeza narrow. Kisha bonyeza narrow kwa sababu nahitaji form yangu iwe na head, iwe ina body na iwe ina footer. Lakini ukiangalia hapa form yetu ina sehemu ya details peke yake na haina sehemu ya footer. Kwa hiyo nataka nitengeneze hiyo kitu sasa. Kwa unachotakiwa kufanya, nitabonyeza hapa, nita right click, then nitakuja hapa form header or footer. Nitabonyeza hapa, nikibonyeza hapa unaona kabisa hapa imekuja form header, alafu then hii ni detail, then hapa chini ni footer. Kwa hiyo nadhani unaelewa kama mtu ambaye ameshawahi kufanya coding, unaelewa maana ya header, body and footer. So nitakachokifanya, nitaipandisha hii hadi hapa kwenye head. Okay, tuipandisha hii mpaka kwenye head hapa, then nitaipa rangi hii, color, nitaipa hii hapo color, alafu nitakuja hapa kwenye detail, nitakuja kwenye data zangu, nita select upande mmoja, then nitaenda kwenye format hapa, nitabonyeza, nitafanya ziwe bold, Then size iwe 12, color iwe nyeupe. Okay, then nitabonyeza, nitapeleka mshale wangu hapa pembeni na kutokea hicho kimshale na kupanua namna hii. Then nita edit user ID, username, okay, username, full name, username na password. Huu ni mfano tu nitakachokifanya hapa, then nita right click, okay, so layout, okay. Nikibonyeza namna hii hapa, nitakuja kwenye arrange, nitaenda kwenye layout, nitaenda kubonyeza tabular. Nikibonyeza tabular, nadhani unaona ilivyotokea, inatokea kiaina fulani. Kwa hiyo hapa chini hizi labels zinakaa kwenye sehemu ya head, alafu then hizi text box zinakaa kwenye sehemu ya details. Okay. Aha. Sasa ninachotakiwa kufanya hapa, nimeshaweka tabular form, inaonyesha kwamba hizi zimeenda kwenye nani na hizi. Kwa hiyo natakiwa nizitengeneze sasa, hizi zisogee hapa katikati na hizi zisogee hapa. Kwa hiyo nita remove layout nikiwa nimeselect namna hiyo, then nitakuja hapa chini nitaselect namna hii, nitapandisha hizi namna hii mpaka hapo hapo, then nitakuja na hapa pia nitaselect hizi, Nitaselect hizi then nitazishusha chini. Okay, namna hiyo. Nitaselect hizi zote mpaka hapa, then nitazipeleka mwishoni kama hivyo. Okay, hebu tuone itakavyokuwa. Okay, nadhani umeona inavyokuwa. So inabidi tuitengeneze iwe nzuri sana. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya hapa, nitatoa hii rangi hapa chini. Ni jinsi ya kuedit tu. Nitatoa hii rangi hapa chini, then nitaselect hizi zote, alafu nitakwenda kwenye layout hapa, nitazipa rangi nyeupe, alafu then nitaenda kwenye shape outline. Shape outline nitaweka transparent. Okay, alafu yeah, like this, sawa kabisa. Then kibonyeza hivi, nadhani unaona inavyoappear sawa. Lakini sasa hii form yetu hapa tulionayo, tukija kwenye format hapa, tukibonyeza kwenye form hapa kwenye kikona hiki hapa, tukija hapa tunakuta kwenye default view ya form yetu ni single form. Tunachotakiwa kufanya, hii form inabidi iwe continuous form ili ionyeshe data zetu nyingi. Kwa mfano ukiangalia hapa, nikibonyeza hivi inaonyesha data moja tu, inaonyesha user ID moja, inaonyesha jina la mtu mmoja na password ya mtu mmoja, lakini kule tumeandika data tano, data tatu ya sio tano. Kwa hiyo tukija hapa kwenye form view, default view, tunaenda tunabonyeza continuous. Tukibonyeza continuous, tukija tukakliki hapa hapa, data tayari zipo, lakini sasa ni kwa sababu tu hatuja set vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuseti vizuri. Tunachotakiwa kufanya, tunasogeza hii footer mpaka hapa mwisho. Okay? Then tukibonyeza namna hii, nadhani unaona sasa name ya kwanza, ya pili, ya tatu, then new. Kwa hiyo sisi hapo tunachokifanya sasa hivi tutakuja ku search. Kwa mfano tuseme hapa uwe na data nyingi zaidi ya hizi, kwa hiyo unataka usearch. Kwa hiyo tutengeneze search box hapa juu. Kwa hiyo tuiache text yetu ambayo ina scroll pale juu, tuiachie nafasi, tusogeze chini, tusogeze chini. Okay, sogeze chini. Aha. Tunakuja kwenye design, form design, tunakuja tukuchukua hii nani kitu hapa.
Na click hapo, tunaweka hii kitu hapa, inakuja na hiki kitu hapa ambayo ni lebo yake, tunaifuta. Then ina format hii kitu hapa, hii text box na format iwe 12, iwe nyeusi, maandishi yawe meusi kabisa, lakini kwenye position haya maneno yakae katikati, kwa hiyo wide, unaona yamesogea katikati. Alafu then tunakuja hapa pembeni hapa tuna name hii table hii nani yetu. Name yake tunaituipe text search, text s. Okay, kwa hiyo ndio jina lake. Then tunakuja tunaweka search button. Tutakuwa tunabonyeza wapi? Tunakuja kuchukua button hapa, tunaweka kwa pembeni hapa. Hii ni search button, tunakata, hatuhitaji kwenda kwenye micro, tunataka VBA. Hapa tunaandika search, tunaandika search, lakini kuna jinsi na ngoja ni customize hapa, color ni nyeupe, shape nataka iwe round corner, then iwe na kivuli shadow ambayo ni katikati. Ukubwa wa hii iwe 12, iwe bold, lakini hapa nataka niweke search image. Nitakuja kwenye format, nitakuja kwenye image picture hapa, nitabonyeza hapa, nitaitafuta search, itakuwa imeandikwa find, find filter, find next. Okay, haka kanatosha. Sasa ukiweka hivi hapa kwa sehemu ya juu hapa kuna picture caption arrangement, kwamba ile neno letu linakuwa limetoka, lakini ni kwa sababu hatuja set picture align, caption alignment. Kwa hiyo tuna search right, yani kwamba maneno yetu yakae mbele ya hiyo picture. Tuna set namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona mswano, mambo yanakuwa mswano. Then tuna customize hii hapa. Okay, tuna customize hii table hapa, hii table, hii text box. Tunachotakiwa kufanya, tuangalie kidogo hapa. Okay, nadhani unaona inavyofanana eh? Okay. Twende tuka format na hii kibox kiwe kidogo professional, yaani mtu akiangalia anaweza akasema hujatumia Access. Unachotakiwa kufanya, unakuja kwenye button hapa, unachukua button, unakuja unaiclick namna hiyo, unaidrag hapa mpaka hapa, unaachia, una cancel, unafuta hii maneno hapa, unachukua hii nani, unaenda ku customize color, unaipa color nyeupe kama kawaida. Shape unatoa transparent shape outline, lakini tunahitaji round corner. Then tunachokifanya tunakuja kwenye even others, no. Tunakuja kwenye data hapa, enabled tunaweka no. Okay, no. Then tukishaweka no, tunakuja kuna right click, tunaenda kwenye position. Position hii tunaipeleka back, tunairudisha back. Tukishairudisha back, unaona kabisa hapa mbele tunakuwa tuna ile text box yetu, alafu nyuma tuna ile button. Kwa hiyo tuna scale hii button kidogo, ivutie kidogo. Yes. Hapo. Alafu tunakuja tuna select mara moja hii nani, tuna format, tunatoa color, tunaipa tuseme okay, white color, alafu then shape tunaweka transparent. Then tukija kubonyeza namna hii, you see inapoonekana eh? Inaonekana safi kabisa. Yes, very good. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi hapa, tunaenda kwenye design view. Kwenye design view tunachotakiwa kufanya ni kusearch sasa, ni kuweka code kwenye hii button hapa, kwamba tukiandika neno hapa na yani kwamba tukiandika neno hapa, kwa mfano labda nikaandika labda Richard, au nikiandika RI, nikibonyeza search inahitaji hapa itokee maneno ambayo yana hii herufi hapa. Kwa hiyo tunaenda ku code for this one. Okay? Tunarudi hapa, tunaenda hapa, nakumbuka hii tuliname kama text t. Okay, tukumbushane hapa text s, ni text s ya. Kwa hiyo tunaenda kwenye code, tunaenda kwenye data, tunaenda kwenye event, event procedure, now to code. Yes, tunaenda kwenye code sasa hapa. Code. Yeah. Aha, hapa kwenye code tunachotakiwa kufanya, lazima tufanye kwanza declaration of variables. Tutafanya declaration of variables ambayo tutafanya dim, labda tuseme string text as a string, then declare variable nyingine tuseme string search, search as a string, okay, as a string, okay. Then tunachotakiwa kufanya sasa, tumesha declare variable, lakini sasa inabidi tuzipe variable properties. Tuseme kwa mfano hiyo text iwe ni nini? Kama string text iwe nini? Kwa hiyo tukienda kwenye string text, string text iwe ni sawasawa na me dot kwenye ile kile kiboma hichi hapa, kiboma hiki, kiboma hiki ndio kinatakiwa kiwe string text. Kwa hiyo tuna kiassign kwenye variable str text. Kwa hiyo tutasema itakuwa ni me dot text s, okay, text s dot value, yani maana yake kwamba text s lakini value inayokuwa kwenye hicho kiboksi ndio tunachomaanisha hapa. Okay, kwa hiyo tunaendelea, tunakuja pia kuipa str string search equals to yenyewe. Sasa tufanyeje? Yenyewe tunahitaji kwamba kwa mfano hii search nini? Inatakiwa isearch kwenye table yetu ambayo ndio hii hapa user t. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kutumia SQL command. SQL command, kama hujasoma SQL command hapa inabidi ujue kidogo ili uwe unaweza kumanipulate hizi nani data za kwenye table. Kwa hiyo ni select, tuna select sasa, tuna select from where? Tunatakiwa tu select kwenye hiyo table. Kwa hiyo ukitaka kuselect data zote tunaweka select from, tumeweka star hapo, from table name sasa ambayo ni nini? Ni user t. Hii ni user t, from user t. Tunaona select from user t, lakini sasa ambapo where je, tuna select nini sasa hapa? Kwa mfano kama hapa tunataka tutoe validation ambapo labda tuseme labda full name, tuchukue kwa full name, labda tuseme full name, yani kama mtu akiandika kwenye name full name, tuseme full name, okay, tuseme full name, full name sawa, like, okay, like tunafanya concatenation, tunaweka double quote, okay, tunaweka star, tunaweka no star, star star star, tunaweka pia single quote, tunafunga.
Then tuna concatenate and str search. Str search unakumbuka ilikuwa ni nini? Str text, str search. Sisi tuliweka str text. Okay, str text sawa na x kwamba full name iwe like, lakini neno lolote litakalokuwa katikati ya hii star, ambayo herufi yote utakayoiandika itakuwa katikati ya hii star, yani like full name itakuwa ni kama like neno lolote utakalokuwa umeliandika katika hii star, lakini na pia iwe katika me.text.value, kwamba str search, yani kwamba iwe katika kwenye hiyo table ambayo tumeiselect. Kama kwa mfano kwenye hii table yetu hapa kuna user ID, kuna full name, kuna username, kuna password. Kwa hiyo ili neno ambalo tutakaloandika humu liwe pia katika hii list hapa. Kwa hiyo str search, kwa hiyo tutafunga, tuta concatenate pia kwa kuweka, kwa sababu hiyo tayari ni nani, ni variable. Tuna concatenate, tunaweka single double quote, tunaweka star, then tunaweka double quote mbili. Okay, double quote mbili, tunafunga mabano ya kwanza. Haya ni mabano ya kwanza kutoka hapa, kwa sababu hapa tukija ku hii ni kitu kimoja hichi hapa kwamba where full name like mabano ya kwanza, then tunakuja kufunga namna hii. Okay, ukiangalia hapa mambo yamekaa sawa kabisa, kwamba str search ni sawa sawa na kuselect kwenye table ambayo inaitwa user t, ambapo full name itakuwa like neno lolote litakalokuwa linaandikwa pale, lakini hilo neno pia liwe ndani ya user t, ambayo ndio maana tumeweka str search, yani kwamba from here to there. Str text kwamba itakuwa ndani ya hilo neno ambalo litakuwa limeandikwa hapa hapa. Kwa hiyo tukisearch ita select from user t. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo tukishaandika namna hiyo sasa, tume okay. Kwa hiyo sasa hapa tunapoendelea, nadhani hapo utakuwa umenielewa sasa kwamba hapa tuna select from the table, tunaendelea. Kwa hiyo tukisha select hapo tunatakiwa tu direct record source, kwamba record source yetu iwe inatoka wapi. Kwa hiyo tutaenda hapa tutaandika me kama yani kwamba this form is me dot record source. Tukija hapa tuna select function record source equals to iwe ni sawa sawa na hiyo str search, iwe ni sawa sawa na str search, str string search, tuseme string search. Okay, string search. Hapa tutakuwa tumemaliza kabisa, tutakuwa tumemaliza kwenye kuseti nani yetu hapa, kuandika code. Kwa hiyo code ni hizi hapa. Tumeanza ku declare variable. Okay, tume declare variable hapa. Tukishamaliza ku declare variable, tumekuja kuziainisha variable kwamba str text ni nini na str search ni nini. Str text ni me.text.value. Kwa hiyo ni str text ni value ambayo inakuwa kwenye lile, inakuwa hapa, inakuwa humu ndani. Alafu str search ni rekodi zote ambazo zinakuwa kwenye user t, lakini hapa sasa where, lakini tuna refer kwenye full name, ambapo full name iwe ni like. Kwa hiyo anything ambacho kinakuwa kinawekwa pale kwenye str search hapa, kwa mfano kama ikiwa ni herufi moja, hii itarefer kwenda kwenye nani, kwenye full name na kuangalia, je, hiyo herufi kwenye full name ipo? Kama ipo itafanya filtering na kudisplay hiyo record.
Ngoja tuende tukaone sasa. Tunachokifanya tuna save, then tuna debug. Okay. Okay, tukisha debug tunachokifanya tunakata namna hii, tunakuja kwenye form yetu tuna save, then tunakata hiyo, then tuna display. Okay. Kama kawaida tumeandika, tunatakiwa tu search. Kwa mfano tuseme tu hapa zipo data nyingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tu search labda tuseme herufi neno lenye i katikati. Ukibonyeza search nadhani unaona kabisa kwamba hili neno lina i na hili neno lina i. Ngoja tuwe specific, labda tu search Siri. Okay, neno lenye s peke yake. Tukisearch nadhani unaona kabisa kwamba limekuja neno lenye s peke yake. Kwa hiyo code of search ni zile pale. Lakini je, ukisearch hizi data ukitaka kuzionyesha inakuwaje? Kwa hiyo tunaenda kutengeneza show all data. Tutakachokifanya hapa tuta copy, tuta paste, then tutasogeza hapa, alafu tutaandika show all, show all, show all data, lakini hii sign tunaitoa kwa kuja kwenye picture, tunatafuta show all. Okay. Tunatafuta sign ambayo itakuwa ni nzuri. Filter, clear, show all, show, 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 show. SharePoint, save. No, no, no. Ngoja niweke nani yoyote tu. Okay? Then tunakuja kwenye ku code for this one. Ku code for this one sio ngumu sana. Ni rahisi sana tu. On click, unachotakiwa kufanya ni kutengeneza kama hapa tu juu. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kucopy na kupaste. Nitafanya copy and paste. Kwa hiyo nitachukua record str search. Yeah, str search nita copy, nita paste hapa. Aliyeleta na kucopy alikuwa ni mtu muhimu sana hapo. Alafu then nita copy from here to here. Nita copy, nita paste, alafu then hapa nitafunga. Okay. Nitakuja hapa chini nita copy this one, copy, then hapa paste hapa. Okay. Aha. Save. Hapa tulichokifanya tume declare variable ya kwanza, then tukasema search sasa na kuselect from user t. Kwa hiyo tuna select all data. Kwa hiyo hapa record source itakuwa ni str search. Kwa hiyo hapa tuna select all data. Kwa hiyo twende tukatest to debug, okay, then cancel, then show, to search, search yes, tunafanya to show all, yes, search yes, show all, search, show all. Okay. Lakini je, kwa nini nikishow bado hapa kunakuwa kuna maneno? Kwa hiyo inabidi hili neno litoke. Kwa hiyo tunaenda ku design hapo, ngoja kwanza turekebishe hapa. No. Format 14 itafaa, alafu then arrangement iwe no medium, sawa. Kwa hiyo tunaenda hii, tunakumbuka hii kiboma kinaitwaje. Kwa hiyo tukishow all tunahitaji hapa maandishi yafutike, maana ukiangalia sasa hivi tuki search haya maandishi yanakuwepo, sawa. Kwa mfano labda niandike labda Richard, niki search inakuja Richard hapa, lakini nikishow all haya maandishi bado yapo. Tunahitaji haya maandishi yatoke. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tunaenda ku code for that one, Tunachoenda tuna kwenye show all button, then tuna kwenye on click. On click hapa tukisha clear hiyo nani, tunataka maandishi yatoke. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tuandika me dot, ile ilikuwa ni nini? Text box ile ilikuwa inaitwa t text s dot, oh no no, is equal to clear. Clear. Kwa hiyo kwamba nikikliki show basi na pale maandishi ya clear. Let's test this. Tuangalie inakuwaje. Okay. No. Search then show. Okay, namna hii inatakiwa namna hii. Search and search show. Kwa hiyo hapa unaweza ukalemba vizuri zaidi kwa kuweka kama kuiweka kama isigundulike kabisa kwamba hii ni Access, kwamba ni kuonesha maujanja zaidi. Nakupa bonus kidogo, nikutengenezee kitu kimoja hapa. Yaani hapa nahitaji kwamba nikipakiwa hivi hapa pameandikwa search here au type here, alafu then nikibonyeza hapa hiyo type here inapotea, then inakuja hiyo huo mshale hapa ambao unabonyezeka. Okay, twende tukafanya hiyo kitu. Na click kwenye label, then naandika type here, type here, then na resize vizuri, na resize vizuri, naipa rangi, color iwe dim kidogo, ukubwa uwe ni 12. Okay, yes, na size tena kidogo, nakuja hapa naiweka hapa katikati, natoa hii ignore error. Kwa mfano nikibonyeza namna hii hapa, unaona type here, lakini nikibonyeza hapa inatoka, lakini inatoka kwa sababu imefunikwa.